Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hapa basi tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambia kwamba Israeli imesema kwamba imefanikiwa kulizuia kombora kutoka nchini Yemen. Mamlaka ya ulinzi ya anga ya Israeli imesema kwamba imefanikiwa kuzuia kombora ambalo lilifyatuliwa kutoka nchini Yemen asubuhi mapema siku ya leo. Anasema ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika katika jiji la Tel Aviv na katika maeneo mengine. Tovuti ya habari ya Israeli ya Ynet imeripoti kuwa milio hiyo ilisababishwa na kombora la balistiki, na jeshi limesema kwamba lilizuia kabla kuingia katika ardhi ya Israeli. Na wakati kile katika upande kukiwa na makubaliano ya kusitisha mapigano, Hezbollah mshirika wa Irani huko Lebanoni, wanamgambo wa Kihouthi wa Yemeni ambao pia wanaungwa mkono na Irani wametishia kufanya mashambulizi zaidi dhidi ya Israeli. Wanasema kwamba uungaji mkono wao unaendelea kwa Wapalestina katika ardhi ya ukanda wa Gaza, ambapo Israeli imekuwa ikiendesha vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Kipalestina wa Hamasi tangu shambulio la Oktoba 7 mwaka wa jana katika ardhi ya Israeli. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amesema kwamba hali ya Gaza ni ya kutisha na ni janga kubwa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amesema wito wa kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamasi, akisema hali ya Gaza ni ya kutisha na janga kubwa ambalo ulimwengu hauwezi kuendelea kupuuza. Kauli hiyo imetolewa katika hotuba ambayo ilisomwa na naibu wake katika mkutano wa Cairo ambao unalenga kuharakisha kabisa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Kabla ya kuelekea katika mkutano huo, waziri wa maendeleo ya kimataifa ya Uingereza Aneli alisema kwamba nchi yake itatoa nyongeza ya dola milioni 24 kama ni msaada wa kibinadamu kwa Gaza na kuitolea wito Israeli kurahisisha usafirishaji wa misaada. Hayo yakiarifiwa, shirika la kimataifa la kuhudumia wakimbizi la Kipalestina la UNRWA limetangaza kusitisha utoaji wa misaada kupitia kivuko muhimu kati ya Israeli pamoja na Gaza cha Kerem Shalom kutokana na hofu ya usalama. Mkuu katika shirika hilo Philip Prezi amesema kwamba kivuko hicho kimekuwa sio salama kutokana na misafara ya misaada ambayo inashambuliwa na magenge ya watu wenye silaha kali. Mpenzi mtazamaji, tukiwa tuko hapo hapo Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Uturuki inasema kiini cha vurugu za Syria ni uingiliaji wa kigeni. Uturuki imesema kwamba itakuwa kosa kubwa kabisa kujaribu kueleza kuwa matukio ya Syria yametokana na uingiliaji wa mataifa ya kigeni. Uturuki ambayo inaunga mkono makundi ya waasi nchini Syria imetupilia mbali kabisa wazo lolote la kwamba vurugu za kaskazini mwa Syria zimetokana na uingiliaji wa nchi za kigeni. Amesema kwamba tumebadilishana maoni yetu kuhusu matukio ya hivi punde nchini Syria pamoja na viongozi wenzangu. Kwa sasa itakuwa ni kosa kujaribu kueleza kuwa matukio ya Syria yanatokana na uingiliaji wa mataifa ya kigeni. Amesema hilo ni kosa ambalo hutumiwa na wale ambao hawataki kuelewa hali halisi ya Syria. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Uturuki amesema serikali ya Rais Al-Bashar Assad anakwambia inapaswa kuanzisha mazungumzo pamoja na makundi hayo ya upinzani. Jeshi la Syria linasaidiwa na vikosi vya Urusi ambavyo vinaendelea kukabiliana na waasi hao ambao wamechukua udhibiti katika mji wa Aleppo. Watetezi wa haki za kibinadamu wamesema kwamba operesheni hiyo imesababisha vifo vya watu 11 wakiwemo watoto kadhaa. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea huko Mashariki ya Kati, kule Ulaya tunaambiwa kwamba kansela wa Ujerumani Scholz amefanya ziara kushtukiza mjini Kiev. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amefanya ziara kushtukiza nchini Ukraine siku ya jana ili kuthibitisha uungwaji mkono kwa Berlin katika nchi hiyo ya Kiev katika vita vyake dhidi ya Urusi. Kiongozi huyo ambaye amedhihirisha kabisa mshikamano wake pamoja na Ukraine amesema katika mkutano wake pamoja na rais wa nchi hiyo Zelensky kwamba atatoa ahadi ya msaada wa ziada wa kijeshi wenye thamani ya dola milioni 680 utakaowasilishwa kabla ya mwisho wa mwaka huu. Ziara ya kansela huyo inafanyika huko vikosi vya Ukraine vikipata pigo katika mstari wa mbele wa vita kutokana na mashambulizi makubwa ya Moscow ambayo yamesababisha uharibifu katika miundombinu ya nishati ikiwemo gridi ya taifa ya umeme. Scholz anazuru Ukraine wakati taarifa zikisema kwamba wanajeshi wa Ukraine walioko katika mstari wa mbele wamelemewa na vita hivyo.
Katika upande mwingine, Urusi inashambulia miundombinu ya nishati na kuongeza mashaka kwa watu wa nchi hiyo ambayo inaingia katika majira ya baridi kali. Lakini pia wasiwasi wa Marekani kuondoa misaada ya kijeshi kwa taifa hilo mara baada ya rais mteule Donald Trump kuingia madarakani mwezi Januari mwakani, macho ni kitisho kingine ambacho kinaweza kuongeza ugumu zaidi katika upande wa Ukraini ambayo inapigana na Urusi kwa zaidi siku 1000 sasa. Hayo ni ya hapo Kivu, mpenzi mtazamaji. Twende Marekani pale ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Joe Biden ametua kwa muda nchini Cape Verde akielekea Angola. Rais wa Marekani Joe Biden ametua kwa muda nchini Cape Verde baada ya kuendelea na safari yake kuelekea katika nchi ya Angola. Rais huyo wa Marekani ametua kwa muda nchini humo na kuendelea na safari yake kwenda Angola ambapo atafanya ziara ya siku mbili. Biden ambaye anaondoka madarakani mwezi ujao hakujibu swali lolote la waandishi wa habari juu ya uamuzi wake wa kutoa msamaha wa rais kwa mwanae Hunter Biden na hivyo kumkinga na uwezekano wa kufungwa jela kutokana na makosa ya kumiliki bunduki kinyume cha sheria na kukwepa kulipa kodi. Nchini Angola, Biden atakuwa na mkutano pamoja na rais wa nchi hiyo wa Angola na atatembelea makumbusho ya kitaifa ya utumwa katika mji mkuu wa Luanda. Ziara yake inajikita zaidi katika mradi mkubwa wa reli ambao unaunganisha bandari ya Lobito ya Angola na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Zambia zenye utajiri mkubwa wa rasilimali. Tukitoka huko katika taarifa hiyo, twende tuangalie kinachoendelea pia katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba mauzo ya silaha yameongezeka duniani mwaka wa 2023. Ripoti ya shirika la SIPRI imeonyesha kwamba mapato ya mauzo ya silaha yameongezeka mwaka uliopita kote ulimwenguni. Hayo ni kulingana na ripoti mpya ambayo imetolewa hivi leo na taasisi ya kimataifa katika masuala ya amani SIPRI, ambayo imesema kwamba kampuni takriban 100 za silaha ambazo ni kubwa zaidi duniani zimeshuhudia ongezeko la mauzo yao ya silaha na kufikia zaidi ya dola bilioni 600. SIPRI imesema ongezeko hilo limechochewa na mizozo ambayo inaendelea duniani ikiwa ni pamoja na ule wa Ukraini, Gaza pamoja na Asia Mashariki. Ripoti hiyo imesema kwamba makampuni ya Marekani yalichangia karibia nusu ya mapato ya silaha kote duniani. Wanasema mapato ya silaha yanajumuisha mauzo ya bidhaa za kijeshi pamoja na huduma nyingine. Wanasema taasisi hiyo imesema kampuni nyingi za silaha ziliongeza utengenezaji wa bidhaa hizo, hatua ambayo huenda ikaendelea zaidi. Na wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la UN limetoa wito wa kushughulikia mzozo wa Sudani. Tony Fredder ambaye anahusika katika masuala ya kibinadamu katika Umoja wa Mataifa ametoa wito wa hatua za haraka kabisa za kimataifa kuchukuliwa kukabili mzozo ambao unazidi kuongezeka nchini Sudani. Mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye anahusika na masuala ya kibinadamu ametoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za haraka kabisa za kimataifa kukabiliana na mzozo ambao unazidi kuongezeka nchini Sudani, akiangazia hasa mateso ya mamilioni ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na migogoro. Tom amezungumza na wakimbizi wakati katika ziara yake ya siku 9 katika nchi ya Sudani pamoja na Chadi na kuwapa kuweka wazi kabisa dhamira yao ya kuzitaka nchi zote duniani kutoa msaada zaidi. Kiongozi huyo amesisitiza kuwa takriban watu milioni 26 ikiwa ni karibia nusu ya wakazi wa Sudani wanakabiliwa na kitisho cha njaa, huku pande zote mbili ambazo zinapigana zikishutumiana kutumia njaa kama ni silaha ya kivita. Sudani imekumbwa na vita tangu Aprili mwaka 2023 kati ya jeshi la mataifa ambayo linaongozwa na Abdel Fattah pamoja na vikosi vya RSF ambavyo vinaongozwa na Mohamed Daglo. Vurugu hizo zimesababisha vifo vya makumi ya maelfu ya watu na kufanya zaidi ya wengi takriban milioni 11 kuwa wakimbizi. Umoja wa Mataifa umeelezea mzozo huo kuwa ni janga baya zaidi la kibinadamu katika historia ya hivi karibuni.